Al-Imam Abu Abdullah Bukhari anasema bismillahir rahmanir rahim, ameanza na basmala. Kitabu salati tarawih, kitabu ambacho kinaelezea sala ya tarawih. Na sala ya tarawih anasema wanachuoni imeitwa tarawih, kwa wengine wanatoa tafsiri mbalimbali. Wengine wanasema imeitwa tarawih kwa sababu mtu anakuwa na ule mguu ule hautulizani, sababu kiamu kinakuwa kirefu, kwa hiyo ili apate vizuri, mara unakuta mguu mmoja umeinuliwa hivi, alafu mwingine. Sasa ile kuinua mguu maana yake ni kustarehesha ule mguu, ndio wanasema tarawih imepatikana hapo. Wengine wanasema imeitwa tarawih kwa sababu ya ile rakaa baada ya nne watu wanafanya nini? Kuna kisimamo pale, watu wanapumzika, wanapata raha fulani, ndio inaitwa tarawih. Almuhimu ni swala ambayo watu watakawajihimize hususan Ramadhani inapofika, sababu ina fadhila zilizokuwa kubwa. Na ameanza na hilo, anasema babu fadli man qama Ramadhan, mlango ambao unaelezea fadhila za yule ambaye amesimama Ramadhani, kwa maana ameswali Ramadhani. Akaleta hadithi kwa sanad kutoka kwa Yahya ibn Bukair mpaka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu li Ramadhan. Abu Huraira anasema nimemsikia Mtume anasema kuhusiana na Ramadhan, man qamahu imanan wa ihtisaba, atakayesimama Ramadhan hali ya kuamini, yani kwa ikhlas, wa ihtisaban, na kutarajia nini? Ujira, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yaliyotanguliwa katika madhambi. Kisha akaleta hadithi nyingine kwa sanad mpaka Abu Huraira vile vile, anna Rasul sallallahu alayhi wasallam qala man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hii ndio hiyo hiyo, lakini anasema qala Ibn Shihab, amesema Ibn Shihab, fatuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wal amru ala dhalik, Mtume amefariki na jambo liko hivyo hivyo, kwa maana atakayesimama qiyam cha Ramadhan kusali imanan wa ihtisaba atasamehewa yale madhambi yake aliyofanya yaliyotangulia. Thumma kana al-amru ala dhalika fi khilafati Abi Bakr, kisha jambo likawa hivyo hivyo katika ukhalifa wa Abubakar, kila mmoja anaswali kivyake vyake, usiku simama anaswali. Wa sadran min khilafati Umar radhiyallahu anhu, na mwanzoni mwa ukhalifa wa Umar radhiyallahu anhuma. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali siku tatu kwa jamaa, kisha akawakimbia watu, ikabakia watu wakawa wanaswali wao kwa wao. Mtume akafariki, akaja Abubakar ukhalifa wake wote, hakuna jamaa kwa tarawih. Umar mwanzoni kulikuwa hakuna jamaa. Anasema yani, kisha baadaye akaleta sanadi nyingine kubainisha mambo zaidi mpaka kwa Abdurrahman ibn Abdul Qari, anasema annahu qala kharajtu ma'a Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu layla, nilitoka pamoja na Umar ibn al-Khattab usiku mmoja, fi Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ila almasjid, kuelekea msikitini. Fa idha an-nasu awza'un mutafarriqun, tahamaki watu makundi makundi wamefarikiana, kule wanasali huku wanasali huku wanasali. Yusalli ar-rajul li nafsihi, kuna mtu anasali peke yake. Wa yusalli ar-rajul fayusalli bi salatihi ar-rahat, na mtu mmoja anasali, wengine wanakuja nyuma wanasali kikundi cha watu. Faqala Umar, Umar akasema inni ara law jama'tu haula ala qari'in wahid, mimi naona hawa watu wote ni wakusanye kwa imamu mmoja, lakana amthal, ile jambo litakuwa vizuri zaidi. Thumma azama, kisha akaazimia, fajama'ahum ala Ubay bin Ka'b, akawakusanya kwa nani? Ubay bin Ka'b. Thumma kharajtu ma'ahu laylatan ukhra, kisha nikatoka na Umar usiku mwingine. Wannasu yusalluna bisalati qari'ihim, na watu wanasali kwa sala ya imamu wao ambaye ni nani? Ubay bin Ka'b. Qala Umar, Umar akasema ni'mal bid'atu hadhihi, bid'a bora ni hii. Kwa maana ni kilugha, kwa maana ilikuwa watu mwanzo wanasali peke yao, sasa hivi wanasali kwa jamaa. Hii ni bid'a iliyokuwa bora. Lakini Umar akazungumza maneno wallati yanamuna anha, lakini wale ambao wanalala hawaji kuswali msikitini, wanalala ili waje wasali usiku huko peke yao. Afdalu min allati yaqumun, ni bora kuliko sala ya hawa ambao wanasimama hivi sasa. Kwa nini nasema hivyo? Sababu anayesimama usiku min haithu al-ikhlas, min haithu saa, saa ya usiku ni bora zaidi kuliko Kuliko saa ya mapema. Yani sala ya awwalul layl haina ubora kuliko sala ya akhirul layl. Thuluthul layl kwa ikhlasi iko juu zaidi, kadhalika katika fadhila na katika ubora na katika mashaka vile vile, ile sala ile ni bora zaidi. Yuridu akhira al-layl, akusudia mwisho wa usiku. Wa kana an-nasu yaqumuna awwalahu, lakini watu walikuwa wanasimama kusali mwanzoni. Ndio maana akasema wale wanaosali usiku ndio bora zaidi. Na hapa ndo utapata kufahamu daraja yako daraja gani katika masala ya imani. Wewe kuna baadhi ya watu wakiwa hawapati kusali tarawehe hawasali tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana ile makamu. Yaani ushazoea wapatikane watu wengi, yeye ndio apate nashati ya kufanya ibada. Akiyeye kama yeye hawezi kufanya ibada. Na watu wengi hawasimami kuswali usiku mpaka Ramadhani hadi Ramadhani. Tena kwa tarawih. Hapo atasali zote. Lakini yeye peke yake ile rakaa moja usiku hawezi kusimama akaisali. Kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji kuwa na linahitaji ikhlasi ya hali ya juu. Naam. Kisha Imam Abu Abdullah Al-Bukhari akaleta hadithi nyingine kwa sanad mpaka kwa Aisha radhiallahu anha zauji Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla wa dhalika fi Ramadhan. Imam Bukhari ameleta hii riwaya ili wale ambao akili yao zimeingia mafuta taa wafahamishe vizuri, kwa sababu kuna watu wanaitumia hii ni'matil bid'a hadhihi, bid'a iliyokuwa nzuri ni hii. Sasa mtu asije akaona Umar kafanya nini? Kafanya bid'a. Imam Bukhari ndo akaileta hii riwaya. Aisha radhiallahu anha anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla, mtume alisali tarawih, wa dhalika fi Ramadhan, na hiyo ni ndani ya nini? Ya Ramadhan. Lakini maulidi hakusherehekea, la fi Ramadhan wala fi ghairi Ramadhan, hakufanya maulidi, lakini tarawih alisali Ramadhan. Naam. Kisha akaleta hadithi nyingine kwa sanad mpaka kwa Aisha radhiallahu anha, akhbaratuhu Aisha, amempa habari nani? Urwa, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja layla min jawfi al-layl, mtume alitoka usiku mmoja katikati ya usiku, yani ndani ya usiku, yani usiku mkubwa. Fasalla fil masjid, akasali msikitini. Wa salla rijalun bisalatihi, endelea kufafanua, watu wakasali kwa ile sala ya mtume wapi? Msikitini. Fa asbaha an-nasu fatahaddathu, watu wakafika na asubuhi wakahadithiana, jana mtume aliingia msikitini tukasali pamoja jamaa, watu wanahadithiana. Fajtamaa aktharu minhum, watu wakakusanyika wengi zaidi. Fasalla fasallau ma'ahu, mtume akasali na wao wakasali pamoja na mtume. Fa asbaha an-nasu fatahaddathu, watu wakafika na asubuhi wakawa wanahadithiana, jana tena bwana, si mchezo, ala leo nitakuwepo inshallah. Sio. Fakathura ahlu almasjid min al-laila athalitha, watu wa msikitini wakawa wingi katika usiku wa tatu. Fakharaja Rasul sallallahu alaihi wasallam fasalla fasallau bisalati, mtume akatoka akasali na wao akasali kwa sala ya mtume. Falamma kanat al-laila ar-rabi'a ajaza almasjidu, siku ya nne ile usiku wa nne msikiti ulishindwa. Nini maana kushindwa? Maana watu walikuwa wengi, kwa hiyo msikiti ulishindwa kubeba wale watu, watu walikuwa wengi. An ahlihi, kutokana na wale watu, hatta kharaja li salati subuhi, mpaka yani kwa wenyewe ajaza almasjidu vile vile, yani msikiti ulishinda, yani mtume akajizuia an ahlihi, akajizuia akabakia kwa watu wake, hatta kharaja li salati subuhi, mpaka akatoka swala ya subuhi. Yani ajaza almasjidu an ahlihi, watu wakafa, yani msikiti ulijaa kutoweza kuwabeba wale nani, wale watu. Yani hii sentence moja, ajaza almasjid an ahlihi, msikiti umejaa watu wanamsubiri nani? Mtume sasa, lakini mtume hajatoka. Hatta kharaja li salati subh, mpaka mtume akatoka kwa ajili ya sala ya asubuhi. Falamma qada alfajra, wakati alipomaliza alfajiri, aqbala ala nnas fatashahada, akawakabili watu akatoa shahada. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'd, ama baada, fa innahu lam yakhfa alayya makanukum, mimi sijatishika na hii nafasi yenu, walakinni khashitu an tufrada alaykum fatajizu anha, lakini nimeochelea kuja kufaradhishwa hii mkashindwa nyinyi. Fatuufia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal amru ala dhalik, mtume akafariki na jambo liko hivyo, watu wanasali mmoja mmoja. Kisha Imamu al-Bukhari akaleta hadithi nyingine kwa Aisha radhiallahu anha kwamba Abu Salama alimuuliza Aisha radhiallahu anha, kaifa kanat salatu Rasul sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhan, Vipi ilikuwa sala ya Mtume ndani ya Ramadhan? Faqalat Aisha akasema, ma kana yazidu fi Ramadhan wala fi ghairihi, Mtume alikuwa hazidishi Ramadhan wala kwa isiyokuwa Ramadhan, ala 11 rakaa, zaidi ya rakaa 11. Mtume alikuwa akisali rakaa 11 tu usiku, Ramadhan na nje ya Ramadhan. Yusalli arbaa, anasali rakaa 4. Fala tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulize kuhusiana na uzuri wake na urefu wake. Thumma yusalli arbaa, kisha anasali nne nyingine. Fala tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulize kuhusiana na uzuri wake na urefu wake. Thumma yusalli thalatha, kisha anasali rakaa tatu kwa maana za witri. Faqultu ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume Allah, atanamu qabla an tutira, hivi unalala kabla hujasali witri? Qala, Mtume akasema, ya Aisha, ewe Aisha, inna ainaya tanaman wala yanamu qalbi, moyo wangu, macho yangu yanalala lakini moyo wangu haulali. Kuonesha kwamba hadithi ya mwisho Abu Abdullah al-Bukhari anataka kuonesha kwamba Mtume swalla sallam rakaa alizokuwa akisali Ramadhani rakaa 11. Hizi ndio alikuwa, sio Ramadhani tu mpaka isiyokuwa Ramadhani, lakini ni sala ambazo ni refu na ni sala ambazo zimekamilika nzuri na refu. Hapa ndio wamechukua baadhi ya ahlul ilmi kwamba rakaa ambazo za kuswali Ramadhani tarawih ni rakaa 11 tu, haitaki kuzidisha zaidi ya rakaa 11, kwa sababu wewe ukishaambia Mtume sasa hivi ndio alikuwa kusali, unataka nini zaidi ya Mtume sasa sallam? Kwa hiyo anasema atakayezidisha zaidi hapo, wako katika wanachuoni wanasema ni bid'a, mfano kama Sheikh Al-Albani, lakini kabla ya hapo Ibn Khuzaima vile vile wanaona hivyo na wengine katika ahlul ilmi. Lakini wameenda ahlul ilmi wengine wanasema afdal ni kuswali rakaa 11, lakini atakayesali zaidi ya rakaa 11 haambiwi kafanya bid'a, ni jaiz, inafaa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume swalla sallam hajadhibiti sema salatu llail mathna mathna, sala ya usiku rakaa mbili rakaa mbili. Wewe utasali usiku rakaa mbili rakaa mbili, akiwa anahofia asubuhi itachomoza atasali rakaa moja, itakuwa ni witri. Kwa hiyo kama mtu ataamua kupiga mbili mbili, yale ana khiari. Hii hadithi ni am, haijadhibiti lazima rakaa ziwe rakaa maalum. Na masalafu usiku walikuwa kuswali zaidi ya rakaa 11, na ukiangalia wengi katika masalafu walikuwa kuswali rakaa nyingi usiku, kuonesha kwamba sala ya usiku haijadhibitiwa kwa rakaa maalum, lakini kuhusiana rakaa 11 min haythu al-afdaliyya, kwamba bora zaidi ni rakaa 11, sababu ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya, alikuwa akizifanya. Lakini je, anaye nguvu anataka kuongeza zaidi ya hapo, mlango umefunguliwa. Yani huo ni kauli ya pili katika kauli za nani? Za ahli. Na wengine wanasema vile vile hata Umar alikuwa akusanya watu kwa Ubay bin Ka'b. Ubay bin Ka'b alisali 20 hizi ambazo wanasali wazee 23 kwa 20, 23 witi ndio alikuwa akisalisha Ubay bin Ka'b. Kwa hiyo wanaona kwamba sala ya usiku, bali kuna wengine wanafika mpaka 40 wanasali. Almuhim, sala za usiku ni sala ambazo hazijadhibitiwa kwa rakaa maalum, lakini bora zaidi ni kuswali kile ambacho Mtume sasa ameswali ambapo ni rakaa 11. Lakini je, tuambie wanasali rakaa zaidi ya 11 kwamba wamefanya bid'a? Yani akrabu ila sababu hawaambiwi wamefanya bid'a. Sababu kwanza masala ijtihadia, yani kwa sababu na wao wana sehemu ya adilla wameshikamana nazo, salatu llaili mathna mathna, dhalika na wengi katika masalaf wanaonesha hivyo wanaswali rakaa zaidi ya 11 na kadhalika. Kwa Mtume swalla sallam kafupilizika na 11 haimaanishi kwamba atakayekuja zaidi ya hapo, wakati kauli ya Mtume sasa ishafanya nini? Ishasema. Yani hii ni fi'l mujarrad, yani Mtume sasa kusali rakaa 11 ni kitendo, hakuna kauli katika hilo. Kwa hiyo ni kitendo kinajulisha juu ya sunna, na kauli ya Mtume swalla sallam ina ihtimali. Kauli ya Mtume swalla sallam, salatu layli mathna mathna, sala ya usiku rakaa mbili rakaa mbili, akihofia salla wahida tutir bihi ma qad salla, akihofia alfajiri atasali moja itawitirisha kile alichosali. Hii ina ihtimali ya rakaa zaidi ya nini? Ya 11. Kwa hiyo kuna ihtimali ya namna hii, na mtu akashikamana na hilo akaswali rakaa 20 23, huyu haambiwi kafanya bid'a. Masala kama haya ambayo kuna jitihada na kuna dalili, watu wanakuwa hawaambiwi wamefanya bid'a. Naam. Kisha al-Imam Abu Abdullah, wengine katika wanachuoni wanasema ataangalia mtu hali yake, ikiwa kama wataziswali kama zile za Mtume sala sallam, yani ndefu, Alafu na nzuri zimetulizana, basi watasali 11. Lakini ikiwa watu wenyewe maimamu zao hawa kama wanawashwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, basi hawa watasali 20, 23, kwa sababu watakuwa wamekithirisha rakaa. Na mnajua kuna khilafu kati ya je, tulu sujud na kathratu sujud, ipi yani afdal? Yule ambaye anakithirisha kusujudu sana ni bora zaidi, au tulul qiyam, au urefu wa kisimamo? Sababu imekuja afdalu sala tulul qunut, yani sala iliyokuwa bora ni ile ambayo ina kisimamo kirefu. Na imekuja vile vile fa'inni ala nafsika bikathrati as-sujud, yule ambaye anataka as'aluka an murafaqatika fil janna. Alimuomba mtu sahaba, alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka awe karibu na Mtume wa janna, akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie wewe kwa kukithirisha kusujudu. Kwa hiyo ahlul ilm wametofautiana kati ya sala iliyokuwa ndefu na zile sala ambazo zina sujuda zilizokuwa nyingi, ipi ni bora? Lakini ukiangalia min haithu hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia kwa ule mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta bora ni tulul qunut, yani rakaa kuwa ni nini, ni refu. Sababu Mtume sasa alipoambiwa afdalus sala akasema tulul qunut, ile ambayo ina kisimamo kirefu. Na yeye mwenyewe sala yake ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani ilikuwa ni nini? Ni tulul qunut. Kwa hiyo hii ni bora zaidi. Ama kathratu sujud nayo ina ubora wake, lakini haiwezi kufikia ile ambayo ina rakaa refu. Kwa hiyo ikiwa kama watu tarawih zao watapiga kwa kweli refu na nzuri, basi 11 ni afdal. Lakini ikiwa ni zile zile watu wa Allah akbar Allah akbar sami Allah Allah akbar Allah, asala naibu na wasali 25. Swali ngapi? Wako baadhi ya ahlul ilm wana mfano kama Sheikh Fauzani hafidhahullah ta'ala, sema ikiwa refu basi 11 ni bora, lakini ikiwa kama ni fupi basi ni rakaa ngapi? Ni rakaa 25. Ama haya masala ya kukomalia bid'a na nini, haya masala mengi yao wanawafanya watu ambao hawaangalii katika vile vitabu vya ahlul ilm, au ni wale watu wana jicho moja. Unajua watu wana jicho moja, yaani kuna watu yeye tangu kusoma kwake katika sala akasoma salatu sala ya Sheikh Albani, halafu akasoma salatu tarawih ya Sheikh Albani, hana vitabu vingine vyote, yani fiqh yake ndio hiyo tu yeye. Sasa huyu atakuwa na vita vikubwa sana kwa sababu yeye fiqh yake ana salatu sala ya Sheikh Albani, kadhalika ana salatu tarawih ya Sheikh Albani, kaongeza hapo ana janaza ahkamul janaiz ya nini ya Sheikh Albani. Sasa huyu fiqh yake ni fiqh yake ya Sheikh Albani tu yeye, wanachuoni wengine hawatambui. Kwa hiyo huyu analeta ugomvi mkubwa sana na anakuwa mkali, anaweza akapiga mtu huyu kama hamjamtia mnyororo mkamuondosha msikitini watu, inakuwa hatari. Bida hivi hivi bida ya akhi tulia, siwezi kuachia bida kama hii. Kwa hiyo sasa tunataka tuwe vipi? Tunatakana yani talibul ilmi anatakana asome katika njia ya kuitafuta haki, asome vitabu vya Sheikh Albani na asome vitabu vya mashekhe wengine, asifupilizike akawa ni mtu wa janibin wahid, upande mmoja tu yeye yupo. Hata kana na wako baadhi ya wengine wao wana fiqh ya Sheikh Ibn Uthaymeen tu hapo, yani yeye siku zote yeye ana Sharhul Mumti basi, hatoki zaidi ya Sharhul Mumti, yani fatawa zake zote fatawa za Ibn Uthaymeen tu basi, hana fatawa nyingine. Hata ukimwambia nyingine kauli nzuri hasa ni kauli. Kwa nini? Kwa sababu kasema Ibn Uthaymeen. Yani watu wengine wote katika wanachuoni hawezi kusema kauli nzuri. Kauli nzuri inasemwa na haitakani hivyo. Talibul ilmi anatakana aziangalie kauli za wanachuoni zote, na kama ana uwezo wa kufanya jitihada ajaribu kwa jitihada yake kwa kadri ya haja, hivi ambayo ipo karibu na usawa, alafu hii ndio afanye nini, aichukue yeye kama ni taabudan, lakini ma ihtiram li ulamai al-akharin, lilulama al-akharin, pamoja na kuwaheshimu wanachuoni wengine. La si hivyo utakuja fika wakati utakuja kuambiwa masala yamo, mimi sikubali, hata aseme vipi, mimi hili waniachie. Yaani katika darasa iliyopita ya masala ya mwezi, mmoja aliletea message refu kuhusiana na mwezi Mwandamo. Haikubaliki, dalili zote ulizozitoa sizo kabisa. Na yale mambo hayahusiani kabisa. Yani siwezi kufanya chochote mimi. Yani wewe, yani mimi sio juu yangu, yani sio juu yangu mimi kukulazimisha wewe lazima ufuate msimamo gani. Lakini juu yangu ni kukufahamisha kwamba ahlul ilmi dalili zao ni hizi na hizi, halafu wewe unatafuta unayotaka wewe. Lakini kuja hapa mbele haina maana kwamba nakulazimisha na kutia mnyororo kwamba wewe lazima ufuate. Lakini masala ndio masala yako hivyo. Lakini sasa wewe ushapigana huko mtaani. Shida yako wewe ushapigana na ushawaambia watu wote walokuwa hawajafunga leo wote wanapata dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo Ramadhani mwezi ushaingia, Waislamu wote wafanye nini? Wafunge. Alokuwa hajafunga leo wote wana dhambi, na hata wakilipa hailipiki, kwa sababu kwa maksudi wamefanya nini? Wamefanya. Na wale wengine hao watu wa viongozi wote wanapata madhambi, wanabeba mizigo tu. Ushasema hivyo. Hata unapojiwa wewe ukaambiwa kwamba hizi kauli zina khilafu, hii kauli yani khilafu ipo zamani, haijaanza leo. Wala khilafu sio masala ya kusema kwamba ni masala ya kisiasa zaidi, la, khilafu zamani. Hii sharh ni sharh ya Fathul Bari, yani Ibn Hajar ndo alizungumza hayo, sio mimi ama mimi. Yani khilafu ziko zamani. Ibn Hajar katika Fathul Bari amezieleza kwamba kuna kauli kwamba wanaona wao kwa dhahiri ya hadithi utakapoingia mwezi sehemu nchi fulani, basi naajibika kwa miji yote mengine kwamba hiyo mwezi umefanya nini, umeingia. Hiyo ni kauli ya wanachuoni na ina ihtiramu, inaheshimiwa, na ndio dhahiri ya hadithi kwamba sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Kwa maana ikiwa baadhi ya sehemu ya nchi Waislamu wameona mwezi na wengine la shaka amefanya nini, lakini vile vile kuna misimamo mingine ya wanachuoni kwa sababu ya hadithi nyingine na wao wameshikamana nazo, na watu wengine ni watu wa hadithi kabisa, kama msimamo ambao tumeutaja vile vile kwamba kila nchi na nini na mwezi wake, kila nchi na mwezi wake, kila daula na mwezi wake. Na wenyewe wanasema Mtume swalla sallam alipokuwa akitangaza, alikuwa akitangaza wapi? Madina, wale waliokuwepo Madina. Kwa hiyo zile ambazo zinaonyesha dhahiri zinaenea, maana zinadhibitiwa na nini? Na daula. Na wengine tumesema kama Ibn Majashun, yeye anasema kiuhalisia ikiwa kama Waislamu tuna imamu mmoja, khalas, mwezi ukiingia imamu akiutangaza, huyu imamu mmoja ana amri sehemu zote, miji yote hiyo. Ina maana miji yote kwa wao itakuwa na nini? Itakuwa Ramadhani imeingia. Lakini Waislamu wakiwa la, kila sehemu kuna sultani wake, ina maana huyu sultani huyu hana amri ya kuambia wengine. Yani au si mfano, yani mfalme wa Saudia ana amri ya kuamrisha hapa Tanzania wafanye jambo? Hana. Hapa kuna rais wake, na nchi nyingine kadhalika kuna rais wake. Kwa hiyo Ibn Majishun anasema katika hali kama hii, kila nchi yule rais wao akiutangaza hawa ndio mwezi kwa wao imefanya nini, imewajibikia. Na wengine katika ahlul ilm wakaona la, masala ibra ni katika nini, masala ya matali, ikhtilafu al-matali, wale ambao matlai zao ni moja, hawa la shaka huu mwezi kwa wao utaingia kwa pamoja, lakini matlai zikitofautiana watafungaje pamoja hawa? Na ni jambo ambalo ni waqi, ni jambo ambalo halisia linatokezea kweli, nchi haziko sawa kwa pamoja. Kwa hiyo wale ambao nchi ziko sawa kimaslahi hawa watafunga pamoja, wale ambao wanatofautiana hawa hawawezi kufunga pamoja. Wako wengine katika ahlul ilm. Almuhimu, kauli ziko nyingi na vitabu ambavyo kama talibul ilm anasoma, hakuna kitabu ambacho vitabu vikubwa ambavyo vinazungumzia masala wazungumze kauli moja na waseme hii ndio haki na atakayefanya mwingine kafata batil. Hakuna katika wanachuoni kusema hivyo. Hili linasemwa na wale ambao ndio hanza wale, unajua hata wale askari kutoka kozi wale ndio hanza kutoka kozi wale wanaweza akavunja mguu mpaka watulie kwanza wapate na upepo, wajue huku maisha yako vipi huku, alafu baadaye sasa ndio unakuta wanatulizana. Sasa hawa wanafunzi ambao baadhi wanaanzia hawa ndio walikuwa hawaelewi, lakini masala ambayo yapo na vile vile masala ambayo nimeyazungumza, masala ya kwamba mambo haya ya vitabuni yanakuwa ni tofauti na uhalisia. Haya ni masala ambayo hii miji yetu ndio imekosesha nidhamu kwa muda mrefu. Yaani mathalan wewe utakapoenda mfano Saudia, kuna maulama wengi sana na kila mwanachuoni anafutu kutokana na lile ambalo analiona lipo Lipo rajihi kwake yeye, lina nguvu kwake yeye. Lakini yanapokuja masala ya tatbiq, kufanywa kazi, jamii limetokezea tukio fulani, wanachuoni wakiuliza sema la, watu warejee katika sehemu husika, yani warejee kwa kadhi, anasemaje kadhi? Na ndio maana Saudia hata unavyoona wanachuoni wote unavyowaona, lakini mwezi ukiingia huwezi kukuta kama kwetu. Yaani leo watu wanasali Idi, wengine wanasali kesho, hicho kitu ukikute abadan. Hivi mnadhania wale watu wote wa Saudia wote wale msimamo wao mmoja? Lakini masala ya kusoma kwenye kitabu kauli yako raji ni hii, na masala ya tatbiki ni masala mengine kabisa. Masala yani sehemu kuna kadhi wa Kiislamu, kuna inakuwaje kuna khilafu za namna hiyo katika sala la funga, swala ambalo nataka lidhibitiwe na kadhi, inakuwaje kuna khilafu? Ni masala ambayo yamejengeka makosa muda mrefu katika mji wetu, na hayo makosa yanaendelezwa na kiasi ambacho sasa ukiyasema kuna watu wanaanza sasa anataka kuturejesha tukotoka na nini. Masala ya kuzungumza, yani mimi nazungumza kama nazungumza, yani masala ya kiilmu yanayotakikana yadhibitiwe. Yani kila kitu kina msimamizi wake na nidhamu yake katika sheria ya Kiislamu. Yani mimi kama mie hata nikiona mwezi pale siruhusiki kutoka nikawatangazia watu mwezi. Hiyo ndo nidhamu ya Kiislamu. Kadhi ndo anafanya nini? Ndio anayetangazia. Na ndio maana hata mkisoma vitabu vya itikadi, utakuta kuna baadhi ya ibada zinafungamanishwa na kiongozi. Katika ibada zinafungamanishwa kwa pia Idi, yaani na kuswali Idi juu ya juma ya nani? Ya kiongozi aliyokuwa mwema na aliyokuwa muovu. Sasa leo baadhi ya watu wako Ahlus Sunna, lakini utakuta mimi siwezi kufuata mwezi wa mtu fulani, mimi nifuate nani? Kwa nini wewe? Na katika vitabu vyako vya itikadi vinasema na kuswali nyuma. Sasa awe muovu, sasa awe nani? Awe mwema. Kwa nini wanasema hivyo? Sababu haya masala ni maslaha ya amma. Haya mtawala kadhi ndio anaotangaza Ramadhani na Idi inayodhibiti na thibiti kwake yeye. Na zamani ilikuwa hata kuswalisha, anayeswalisha yule kiongozi hakimu wa Kiislamu ndio imam, yule ndio anaswalisha watu Idi. Kuonyesha kwamba ni masala ambayo yamejengwa makosa muda mrefu, ambayo kutengenezeka katika mji wetu yana kazi kiasi ambacho unaacha tu yaende tu yaende tu mpaka atakapotokea Muhammad bin Abdul Wahhab katika mji huu akafanya tajdidi, ndio tutafahamu. Lakini sasa hivi yaache hivyo hivyo yaende, lakini yasisemewe. Kusemewa ni jambo la kupiga hatua, yani likisemewa maana tumepiga hatua kuliko kuwa halijafanya nini, halijasemewa. Lakini tunamtarajia aje mujaddid, aje aturudishe sote tuwe Idi yetu moja na sote iwe Ramadhani yetu moja. Hivi haikubaliki. Hili haikubaliki kwamba kundi wameingia leo Ramadhani, kundi wanaingia kesho, kundi jingine kesho kutwa. Hii haikubaliki. Hii inatakikana isahihishwe na iweke sawa. Kuna baadhi ya watu, mmoja analetea message sema haikubaliki kwa sababu nchi yetu ni nchi ya huria, nchi yetu imekuwa uhuru wa kikatiba. Akhi, sisi tunazungumza Uislamu, hatuzungumzi katiba zilizowekwa na watu. Wewe Ahlus Sunna mpaka leo unazungumza masala ya uhuru wa katiba. Yaani wewe ukizungumza hivyo kwamba kuna uhuru wa katiba, ndio watu wa, yani ndio yani hizi katiba zimetungwa na binadamu. Tunapokuja tunapozungumza Uislamu, tunazungumza usahihi wa jambo katika Uislamu, si hatuzungumzi yani mfano katiba. Ikiwa mtu kama ataenda andika barua rasmi anataka maandamano ya nini wanaita mudhaharatu asilmia, yani maandamano ya amani, akaandika kwa rais, hapewi ruhusa? Anapewa ruhusa kikatiba na wanaandamana. Hivi maandamano katika Uislamu yanafaa? Kwa vile uhuru wa kikatiba, mtu atataka kusema lakini wametupa uhuru wa kikatiba wenyewe, kwa hiyo mtumie hili jambo. La, uhuru wa katiba, hizi katiba sisi katiba sio zetu sisi. Sisi tunaweka akalika kitabu wa sunna, acha katiba. Qur'an na Sunna inasemaje? Usiseme uhuru, tumepewa uhuru wa kikatiba, uhuru wa kikatiba. Hata hawa mabaradhuli wanatumia kipengele hichi hichi. Baradhuli huwezi kumkamata ukamfunga kwa sababu ya uhuru wa kikatiba. Anakwambia uhuru wa katiba, mfano anavyotaka na yeye. Au utamwambiaje na yeye kwamba wewe unasema una uhuru, wewe umetumia hicho una uhuru na mwenzako hivyo. Kadhalika naye anauza pombe za kienyeji na pombe zingine, na yeye atakwambia ana pombe za mahotelini na nini, atasema ana uhuru wa nini? Wa kikatiba. Hivi tukienda hivyo sasa inabidi hakuna dini hapa. Kwa hiyo haya masala mengine yote haya ni masala ya kiutashi yaliyotiwa katika hili jambo, ili mradi hili jambo lisende katika ile njia sawa.
Yani haikubaliki katika mazingira hususan mazingira ya Zanzibar, haikubaliki. Unawafikiana na mimi, huwafikiani jambo jingine, lakini tunazungumza masala ya kielimu, haikubaliki katika sehemu kama Zanzibar ambayo watu wana mufti, wana kadhi, wana kila kitu, halafu watofautiane. Walipo wanatofautiana katika sala la mwezi na misimamo yote ambayo ina sehemu, ina wajha ya nadhar, ina mtazamo hii misimamo. Na katika jambo ambalo linajulikana la kisheria, sala ya mwezi anayotawalia ni kadhi, na katika hoja za kisheria kwamba hukmu alqadhi yarfa'u alkhilaf, hukumu ya kadhi inaondosha nini? Inaondosha khilaf baina ya watu. Limadha nakhtalif, kwa nini tunatofautiana? Hoja zitakazokuja zote utakazoziona hapo zitakuja hoja za kiutashi katika masala. Ama masala ya khilafu yanajulikana, yako maarufu zamani sana, yanajulikana hayo masala, lakini hoja zinazokuja nyingi zao ni hoja, unajua siasa takhtatifu din ikhtitafan, siasa inanyakua dini, yani siasa ina mchango mkubwa katika kuharibu dini, inanyakua dini kwa kunyakua kabisa. Sasa haya masala ya siasa, kuna baadhi ya mashaikh wametumika kisiasa bila ya kujifahamu, au kuna baadhi ya mashaikh wao wenyewe ni wanasiasa, wanatumia dini katika kudhibiti, katika kudini, katika kupeleka siasa mbele, wakaingiza kuna baadhi ya mambo bila ya wao kujijua, kwa sababu tu zile siasa zimo ndani ya damu. Unakuta sasa, kwa nini haiwezekani? Unakuta yanayozungumza yote, lakini nyuma warahi kuna siasa imetulizana, kuna siasa imefani imetulizana. Yako masala mengine, mfano kama ujinga, watu kutokufahamu kwamba hizi kauli zote ni kauli ambazo wanachuoni tena wanaheshimiwa, wametofautiana na zote zina wajha nadhar. Watu kutokufahamu kwamba nidhamu, ikiwa watu wanafuata kadhi hawana makosa. Watu kutokufahamu kwamba unaweza kauli yako ukaiona una nguvu, lakini kadhi akihukumu ukafuata ile kauli ambayo ni marjuhu, ambayo ina dalili. Haya pia ni mambo ambayo yanachangia kuwa hizi khilafu zifanyike, lakini mchango mkubwa kabisa uliochangia katika hili ni siasa. Hizi ndio ambazo zimefanya zimechangia. Yako hatua nyingine ambazo zimechangia wale mashaikh ambao walifanya huko nyuma kurudi wakasema kwamba kile tulichokifanya nyuma ni makosa, hawataki hili kulifanya. Hii pia vivyo ndio inachangia hili jambo bado liendelee kwa muda mrefu kwa lisirekebishike, kwa sababu wale mashaikh ambao waliharibu huko nyuma kuja wakasema kwamba hili tuliliharibu, ilikuwa haitupasi sisi mpaka tunapigwa mabomu kwa ajili ya kufanya nini, ya kusalidi, ilikuwa haikubaliki hili. Yani utacheka wakati mwingine mtu anakwambia hoja kwamba ni tumepewa uhuru, lakini ukimwangalia asili yake alikuwa akiswali kiboma mabomu. Yani asili ya hili jambo kwamba watu walifanya utata, watu walipigika mpaka mwisho. Sasa ile katiba sasa inatetemeka, ya katiba ya kidunia. Kwa hiyo watu sasa wakaambia basi fanyeni mnavyotaka, sio uhuru ambao wanaosemea yeye. Huu uhuru, yani tunasema ile huria ijbaria, ule uhuru wa nini ule wa lazima ndio uliofanyika, sio uhuru ambao unazungumzwa na watu. Lakini watu wengi hawayasemi haya mambo kwa sababu yamegubikwa na nini, na masala ya utashi zaidi, ndio maana hayasemwi. Lakini si masala mazuri wala si masala ambayo yanakubalika, na sio kama baadhi ya watu wanafurahi kuona hizi khilafu, sema sasa, mimi hupenda sasa tutofautiane, hawa jamaa wanaharibu idi hawa wanaharibu idi sana hawa jamaa, mimi hupenda sasa idi zetu tofautiane na wao. Watu kani Waislamu itakao neno lao liwe moja katika idi na katika kufunga Ramadhani, takana jambo lao liwe moja, kwa hakuna khilafu baina yao. Lakini sasa hivi liache jambo lende kama kale kama lile mpaka atakapokuja nani? Mpaka atakapokuja Muhammad bin Abdul Wahhab akawarejesha watu, kwa sababu hata Maka mwanzo ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa pale Kaaba pana maimamu wanne, huyu hasali nyuma ya huyu na huyu hasali nyuma ya huyu. Akiingia Hanabila anasali nyuma yake ni Hanabila tu pekee yake. Akiingia Shafiia, yani imamu katika Shafiia wanaosali ni Mashafi tu. Yani sala ya dhuhuri inasalia mara ngapi? Mara nne. Anaingia imamu wa Malikia anawasalisha, akitoka anaingia Shafiia, mpaka alipokuja Muhammad bin Abdul Wahhab asema mchezo huu hamna. Watu wote sasa hivi wanasali katika sala moja ya Hanabila, sio imamu ni Hanbali. Wewe hata kwa Shafi ukifika kule unakaa nyuma unasali nyuma ya nani? Ya Hanbali. Kwa hiyo na sisi tunasubiri hiyo, tunatarajia hilo. Akija Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab atakuja kuwarejesha watu katika Idi moja na katika Ramadhani moja.
Watu waache haya mambo ya kiushabiki. Naam. Wala mimi sikusema kwamba yani kwamba lazima watu wafate mwezi wa namna gani na lazima watu wafate mwezi wa namna gani. La, mimi nilichokizungumza uhalisia unatakana uwe vipi. Watu wanaweza akafata ulimwenguni mzima, au watu wanaweza akafata nchi yao, inategemea na kadhi. Akiwa Muhammad Abdul Wahhab yupo akamwambia watu wafate, kwa sababu haya masala sio tu ulaumu upande mmoja tu, hata upande mwingine pia haya masala wanavyochukulia wanachukulia kiutashi. Yaani Kenya alitokea kadhi kule akawaambia watu wafate wapi? Wafate ruya ya mamlaka katika haji. Yani haji hakuna kufunga Arafa kwa watu kufuata nchi yao. Akaambia Arafa watu wafate kule walikokuwa watu wapo katika viwanja vya Arafa. Ukawa ugomvi mkubwa sana, masufi wa kule wakaja juu sana, kwa nini na nini? Wakati huyu ni kadhi wenu, anakwambieni watu wafate huko, msifate, watu ikawa vurugu kule Kenya. Kwa hiyo hili swala si la upande wa huku tu, pande zote mbili, kila mmoja yani yupo katika, yani ni mutahajjir, kila mmoja kama jiwe katika msimamo wake, hakuna kupinda. Hili ndio ambalo linapelekea ili vurugu. Na kama watu wangeondosha utashi wao, wakawa mashekhe wakakubaliana kitu kimoja, hey, mnakubaliana, ina maana dini ya kukubaliana, haki acha utoto. Tunasema haya masala ni masala ambayo yana khilafu za wanachuoni. Masala akiwa na khilafu na wanachuoni anatakiwa adhibitiwe. Ni masala akiwa na khilafu, na hii ni daula na watu wanatakana wafanye ibada juu. Kwa mfano kama masala ya talaka, masala ya talaka yana khilafu baina ya wanachuoni. Sisi tuna mahakama, lazima tuondoke na kauli moja, na ndio hapa ndio umuhimu wa madhhab. Madhhab yanadhibiti madhhab ya madhhab gani? Basi kauli hii ni kauli ambayo itakayokwenda na kadhi anahukumia kwa kauli hiyo. Ndio tunazungumza. Ama wewe ukisomesha darasa utasomesha kauli na nguvu ipi na utasomesha wapi? Lakini min haythu al-amal, kuwa na nidhamu Islam, jambo liwe moja lisiwe vurugu. Lazima kuwe kuna jambo moja na kuna umoja katika hilo jambo. Hilo ndio ambalo nalikusudia mimi. Wala kuna watu wengine wataanza kusema anataka kuturejesha sasa, tuanze kufuata sasa nchi yetu. Haya mambo bwana, hawa waliosema Saudia wanatukoroga. Kwani vitabu mnavyovitumia sivyo vitu vya Saudia, hawakutumia vitabu vya wapi? Maana tunawakoroga, lakini hamzunguruki isipokuwa mtakwenda huko huko. Na hawa wanachuoni ambao mnawazungumza ndio hawa wanazungumza hayo. Sasa hawakukorogeni, wanasoma Saudia, lakini kuna mambo hamutaki kuyaacha, wala hakuna faida katika kuendelea na hilo jambo, lakini hamtaki kuliacha hayo mambo, ndio maana yako namna hii. Kwa hiyo yani talibul ilmi atakaa afahamu hilo. Haya masala ni masala sahal, masala wasia, masala ambayo yana ukunjufu ndani yake, haihitaji nguvu hiyo ambayo inafanywa huko mtaani. Tutakuja takaribia Ramadhani, utazikuta hizo nguvu maredioni humo. Watu wengine kuna baadhi ya mambo vile vile hata katika daula yanatakana yarekebishwe, ambao ndio wamechangia kiasi kikubwa watu kutokuamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kunaonekana kama kunapelekwa kiutashi utashi pia vile vile habari za mwezi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hawauamini mwezi wa kidaula, wa kiserikali, kwa sababu inawezekana pengine mtu aliuona mwezi, walikuwepo watu wakajichukua kigurupu wakaenda kupeleka habari, kufika kule wakaambiwa bwana tokenzenu. Sasa wewe unadhani mtu huyu utampa dalili gani au amini wewe? Hawezi kuamini hata mtolee dalili zipi, anakuambia sawa hicho unachosema, lakini kwa hawa jamaa mimi siwafati milele. Kwa haya masala pia vile vile yamechangia, yani haya masala ya kwamba watu vile vile mwezi kutoka ile amana ya kwamba wao wamepewa hizi nafasi wazitumie kiuaminifu, ile kuonekana kuna baadhi ya udhaifu unajitokeza katika haya masala haya pia vile vile yamechangia kuleta uasi katika baadhi ya makundi na kutokuwakubali katika hilo. Kwa hiyo pia vile vile haya yanatakana pia yarekebishwe, yakirekebishwa haya hasa pia inawezekana yakawa kheri. Na mlango ni wengi, mtu akiangalia zile sababu zilizopelekea vurugu za mwezi na vurugu za